Msanii wa muziki wa hip hop, huyu ni mkali wa hip hop kutokea Tanzania wa kuitwa Nay True Boy TZ, ambaye anatumia hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nay True Boy ameshare rasmi nasi taarifa ya kuumizwa kwake, jinsi taarifa ambazo hazina tija kwa jamii zikionekana kupewa nafasi kubwa sana kuliko zile ambazo ni za muhimu kwenye jamii ambao tunaishi mimi na wewe. Sasa Nay kupitia kwenye Insta story yake ametolea mfano baadhi ya mambo ambayo yanapewa kipaumbele ni kama kutrend kwa baadhi ya wasanii kuliko kilio cha madawati mashuleni. Kama unakumbuka, kuna video moja inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha mdada mmoja hivi akilalamika kuhusiana na mazingira yasiyoridhisha ya changamoto ya usafiri ambayo wao wanaipitia huko mkoani Mtwara. Lakini pia kama haitoshi, kumekuwepo na taarifa kadhaa za changamoto ya madawati kwa wanafunzi. Kama unakumbuka pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akiwa Mwanza alizungumza kuhusiana na swala la changamoto ya madawati. Kwa hiyo ni kama kuna muda wanafunzi wengine wanalazimika kusubiri ili kuweza kwenda shuleni form 1 kidato cha kwanza kujiunga hivyo. Nay True Boy kupitia kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuja na chapisho ambalo linaonekana kama ni tafsiri ya kutokukubaliana na kutopendezwa na airtime ambayo inatolewa na baadhi ya media, online content pamoja na media kwa maana ya TV pamoja na radio, katika namna ambavyo inatoa nafasi kubwa kama sio kipaumbele kwa zile stories au mambo ambayo yanaonekana kuwa kama sio mambo ya msingi kwa namna moja ama nyingine. Kupitia kwenye Insta story ya Nay wa Mitego anasema, hii ndo bongo bwana, ujinga ndo unapewa nafasi, shule haiwezi kutrain kwa kukosa madawati, ila story za Amber Rutty, Gigi Mkaa Uchi ndo zinapewa nafasi. Ameandika Nay wa Mitego kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni kama Nay wa Mitego anamchokonoa hivi GIGY Money kwa kumuita mkaa utupu katika mazingira ambayo yanaonekana hapa, kitendo ambacho kinatengeneza mazingira ya kitofauti zaidi kutokana na mazingira ambayo yamepigiwa mstari hapa. Inawezekana hapa tukasubiri picha fulani hivi la kuwaka, yani picha fulani hivi la kuwaka kwa Nay wa Mitego, kwa sababu sidhani kama GIGY Money anaweza akaikalia kimya hii movement baada ya yeye kuonekana kuitwa mkaa utupu yani. Na tafsiri ya Nay wa Mitego maana yake GIGY Money huenda kawa hana hata room ya kuweza kupata hizo show ambazo anapewa. Inawezekana akawa anapewa zile show kwa sababu ya connection tu na mazingira ya favor ambayo wenye taasisi ama wamiliki wamekuwa wanaitoa kwenda kwa GIGY Money, Jeffrey Stanford, katika mazingira ambayo Nay wa Mitego amejaribu kushare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa naomba nikurejeshe kidogo kuhusiana na matukio ambayo Nay wa Mitego anaweza akawa anaita kama ni matukio fulani hivi ya kipuuzi katika mazingira ambayo yeye ameonekana kuweza kuipigia mstari katika kile ambacho kinaonekana kuzungumzwa hapa kwenye Instagram account kwa ambao unaendelea kuitizama. Yes, kuna tukio kubwa la Diamond Platnumz kuonekana kama alikuwa anavamiwa hivi na anayetambulika kwenye taswira ya macho ya wadau wengi kama shabiki wake pale mkoani Mwanza wakati wakiwa wameenda kwenye mchakato wa kuzindua mchakato wa kwa maana ya frequency ya usikivu rasmi wa Wasafi Media katika jiji la Rock City, jiji la miamba linalosifika kwa wingi wa samaki aina ya sato na sangara. Sasa lile ni moja kati ya matukio ambayo yameonekana kuweza kupata airtime kubwa sana kwenye Instagram, airtime kubwa sana kwenye online platform, na wakati mwingine hadi baadhi ya wadau kwenye radio na TV wameonekana kuweza kutoa shavu kuhusiana na ile story. Inawezekana pia kwa mujibu wa Nay wa Mitego, naye pia hajafurahishwa kwa namna moja ama nyingine katika mazingira ambayo baadhi ya media zimeonekana kuweza kutoa mashavu ya kutosha kwenye matukio ambayo yanaonekana kutokupigiwa mstari. Yes, tukio jingine inawezekana pia tukio kutokea kwa mwanamuziki wa Marekani Alicia Keys, ambaye tumeona juzi kati hapa remix ya track yake Western Orange akiwa na Diamond Platnumz imetoka. Sasa ni miongoni mwa matukio ambayo yameonekana kuweza kupewa kipaumbele sana kwenye Instagram, na kama una kumbukumbu nzuri katika remix hii hapo Diamond ameimba kwa muda mrefu, bali Alicia Keys amemuongeza pengine msanii mwingine kutokea Marekani anayejulikana kwa jina la Cash Peg. Kwa hiyo jumla remix ina wasanii watatu kati ya Diamond Platnumz, kwa maana ya Cash Peg pamoja na Alicia Keys. Yes, huyo mwanamuziki ambapo moja kati ya matamanio makubwa zaidi ya Watanzania wengi katika nyimbo ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz West Energy ambayo ilitoka Septemba mwaka huu hapa, Alicia Keys aliweza kuiachia remix ya West Energy na safari Diamond hajaimba kipande kidogo bali ameimba zaidi ya dakika moja. Though hilo ni tukio jingine ambalo limeonekana kuweza kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. In case tukio jingine ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii na linaonekana kama pengine Nay wa Mitego anaweza kama ameligusia hapa ni headline za mtangazaji wa Wasafi Media Official Baba Levo ambaye time hii hapa alionekana kuweza kufunguka kupitia akaunti yake ya Instagram kuidisi tuzo aliyopewa Ibra na kipindi cha Empire kinachoongozwa na B Dozen pamoja na Johnny Joe. Baba Levo kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram aliandika maneno aliyomuibua Soudy Brown baada ya kujitapa nyimbo yake kuwa on trending namba 2 na kuizungumzia tuzo ya Ibra. Baba Levo aliandika, kwa mimi wimbo wangu wa Shusha kufika nambari 2 kwenye trend YouTube ni kitu kikubwa sana kwangu. Kuna watu wanadai tuzo. Ni kweli kabisa tuzo ni kumbukumbu nzuri, lakini lazima ziwe na hela, sio msanii anashinda tuzo alafu anaondoka na bodaboda. Inapaswa mtu akipata tuzo anapewa na hela hata milioni 5 kwa tuzo ngumu na 200,000 kwa tuzo nyepesi kama best new kama upcoming artist, akiweka emoji ya kucheka, manake hapa alikuwa anamtag Ibra_TZ. Vinginevyo mwache huku huku YouTube tuendelee kupiga hela. Shusha featuring Diamond Platnumz, it is gonna be fire. Ehe. Yes, licha kuwa sasa hivi Shusha ipo kwenye trending namba 1 ya mtandao wa kijamii wa YouTube na official Baba la Baba Baba Levo ni miongoni mwa washikaji ambao wanaonekana kufurahia sana. Mtambo wake sasa anatamba huyu Muha. Yes, mtu wa Kigoma bana Baba Levo, that's why nimesema Muha, au sio? Anatamba sana, yani anaenjoy mno kuonekana amekaa namba 1 kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube, kwa ambaye unaendelea kutizama right now kupitia hapa kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube. Sasa matukio mengine ambayo pengine mshikaji wetu Nay wa Mitego anaweza kama yanampiga mastori hivi na anazingua kutokana na namna ambavyo anaona watu wameweza kupewa airtime. Inawezekana pia kuhusiana na tukio la madai kwenye mjengo wa kifahari ambao alikuwa anadaiwa dada yake na star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Diamond Platnumz, hapa anaitwa Queen Darleen, ambaye aliibuka na kujibu skendo ya kushindwa kulipa kodi kwenye nyumba aliyopanga. Akasema kuhusu madai ya kuondoka kwenye mjengo wa kifahari aliyokuwa akiishi na mumewe kisha kwenda kuishi Sinza kwenye nyumba ya mamake. Queen Darleen alipoulizwa akajibu kwamba kama amerudi nyumbani kuna tatizo gani yani? Si hajaenda kwa mtu, amerudi kwao kwetu. Sasa inakuwaje? Kwa hiyo inabidi wengine mfunge mdomo, yani mkaushe kwa ajili ya kuweza kuzungumza hiko ambacho kinaonekana. Sasa trending tab inaonekana hivyo, na watu wanachokisubiri kuona ni kama Nay wa Mitego ameonekana kuweza kumwandama pengine Diamond Platnumz katika mazingira ambayo yameonekana kwenye siku za hivi karibuni. Kama utakumbuka wakati Diamond ameenda kwenye uzinduzi wa Frequency ya Wasafi pale mkoani Shinyanga katika mji wa Kahama, ilitokea story moja hivi, kama una kumbukumbu nzuri, ya kushindana na Harmonize kuhusiana na nani alikuwa amejaza na nani alikuwa amepiga chang'aa, amepiga nje, si ndio? Sasa Diamond Platnumz of course hakuzungumza chochote zaidi ya Harmonize alionekana kutamba kwenye Instagram akijisifia kwenye ushamba night part kwamba ni miongoni mwa wana ambao walipata nafasi ya kuweza kujaza kwa namna kubwa zaidi kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So ile ni moja kati ya tagi ambao watu waliipigia mstari sana sana sana, na Nay wa Mitego akaja akazingua akasema sasa hawa it is like kama wanapeana mashavu ya kutosha wakati show zenyewe ni za bure, yani hakuna masuala ya kiingilio na mambo mengine, halafu wanakaa eti wanapeana mashavu kwamba oh, si mimi nilijaza, nilifanyaje. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya tagi kubwa zaidi ambazo zilikuwa zinazungumzwa zikimhusisha Nay wa Mitego. Ni kama hii hapo ilikuwa ni dongo direct kwenda kwa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kutokana tu na movement ambao wao walikuwa wanaonekana kuweza kuizingatia kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa tukio jingine la mwisho ambalo pengine Nay anaweza kawa anapambana nalo na anachukia kwa nini linapewa trending kubwa, nafikiri ni tukio la msanii wa muziki wa Bongo Flava, huyu ni Mfalme Official Alikiba, ambaye ameonekana location akiwa anaandaa track mpya pale nchini Afrika ya Kusini, na mitandao pamoja na baadhi ya media imeonekana kuweza kutoa platform kubwa zaidi ya kuweza kulizungumzia hili swala. Nay wa Mitego anataka hivi, yani media zizungumze kuhusiana na matukio ya changamoto ya wanafunzi, Changamoto ya mambo mengine ambayo yanaonekana kuzungumzika hivyo. So hii ni moja kati ya tagi kubwa sana ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. So unaweza ukapigia mstari kwa ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia right now kupitia kwenye YouTube channel. Unasemaje kuhusiana na hiki ambacho kidongo kinaonekana kwenda kwa GIGY Money, Diamond Platnumz, Ali Kiba, Harmonize, Queen Darleen na wengine wote ambao wameonekana kutrend kutokana tu na matukio ambayo yanaonekana kutokupewa kipaumbele na Nay wa Mitego True Boy. Yo yo yo, so subscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.